Mmethibitisha kwa mara nyingine kwamba tuko hapa kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambao tunataka kuchagua viongozi watakaotuletea maendeleo ama kuja kuungana na viongozi wengine ili tuweze kujiletea maendeleo kwenye wilaya yetu. Uchaguzi huu kama mlivyoambiwa na wengine ni uchaguzi muhimu, tena si uchaguzi wa majaribio. Kwa walioandikishwa mkoa wa Geita, hii ndio wilaya iliyoongoza kwa kuandikisha wapiga kura wengi. Na yasema haya, mkuu wa mkoa yuko hapa, mwenyekiti wa chama wa mkoa yuko hapa. Tulioongoza mkoa wa Geita mlikuwa ninyi watu wa Bukombe, na mlikuwa ninyi si kwa bahati mbaya. Mnajua mnachotaka, mnataka maendeleo, hamtaki maneno. Mlinyanyuka ndani ya nyumba zenu, mkaenda kwenye vituo vile, mkajiandikisha kwa wingi ili tupate nafasi ya kupiga kura kuchagua viongozi wetu. Matokeo yake wilaya ya Bukombe walioandikishwa waliandikishwa 228,659. Hii ilikuwa ni rekodi ya juu kuliko mahali popote kwenye mkoa huu na kwenye ukanda huu. Nataka niwapongeze sana sana.
Kwanza, kazi ya Chama cha Mapinduzi tunapoingia kwenye uchaguzi kushindana na vyama vingine, huwa hatuna kazi nyingine, ni kazi ya kushinda. Nimezunguka wilaya zote, kata zote za mkoa huu, kila wilaya imesema na dhamira wanayo kwamba mwenyekiti wa mkoa tumejipanga kushinda, hatuna mzaha.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ninapozungumza hapa, serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya mambo makubwa sana. Nikianzia kule Gerezia, Mheshimiwa, hatukuwa na shule ya msingi. Chama cha Mapinduzi kupitia wewe pamoja na Mheshimiwa Rais tumepokea milioni 348. Tunavyozungumza mkandarasi yuko site, shule hiyo inajengwa kwa kasi. Piga kelele kwa Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbunge wetu wa jimbo la Bukombe, eneo lile la Gerezia na Butimini hatukuwa na maji. Tunavyozungumza Mheshimiwa Waziri, tumepokea milioni 580 na tunavyozungumza mkandarasi yuko site. Piga makofi kwa Doto Biteko. Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Bukombe, unajua kabisa wilaya ya Bukombe yote hatukuwa na shule ya Kiingereza. Kupitia mapato ya ndani ya halmashauri tumepokea zaidi ya milioni 280. Tumeanza kujenga shule ya Kiingereza inaitwa Bukombe Vision. Kuanzia chekechea mpaka darasa la 7 watoto watasoma kwetu hapa Igulwa. Piga makofi kwa Doto Biteko. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama unavyojua kata ya Igulwa ndipo palipojengwa Doto Biteko Sekondari. Tunayo sekondari ya Doto Biteko iliyoko kwenye kata yetu. Tunavyozungumza Mheshimiwa mbunge, sekondari hii mwaka huu imeanza kutoa watoto wa kidato cha 4. Tumefanya mahafali yao si muda mrefu. Kwa hiyo tunajipongeza kwa juhudi kubwa ulizozifanya kwenye kata yetu. Tuna imani shule hii sasa itakuwa mfano kwenye mkoa wetu wa Geita.